Na kuna vitu viwili, Mheshimiwa Seki, nimegundua tumekuwa tukidanganywa kuhusu William Ruto, na ndio sababu hawa viongozi lazima waungane ili wamtoe. Moja, tumeambiwa hajawahi kunywa pombe katika maisha yake. Mimi siamini maneno yale anasema siku hizi, kama hajaanza ulevi basi kuna kitu ambacho hakiendi vizuri katika akili yake. Pili, tumeambiwa ati amesoma. Yeye amekuwa akisema amesoma mpaka sasa, ati amesoma kuliko marais wengine wale waliomtangulia. Lakini juzi amesema alipoita walimu akasema, unajua ukitaka kufaulu unachagua naibu wako ambaye amesoma kukushinda. Now, we do not have a professorial degree in this country. Professor Kindiki's degree, the highest, is a PhD. Hiyo ya Ruto pia ni PhD. Kama basi ya Kithure Kindiki iko juu ya William Ruto, the only conclusion is that William Ruto's PhD is a fake degree. And that is another thing that we have discovered. And we want to tell him, even if he went to school, but even people who do not go to school cannot do things that he is doing. Ameenda juzi kule Eritrea, sijui Eritrea ama Ethiopia, ati anadanganya bila kuona aibu, ati Wakenya walikutana wakaamua watachanga ili wajengee maskini nyumba, akijua ni uongo. Mimi naogopa sana hali ya afya ya kiakili ya rais wetu. Lakini mwisho tuseme kwamba sisi tumejipatia katiba mwaka wa 2010 na tukasema kabla ya mradi wowote kuletwa kwa wananchi, wananchi waulizwe maoni yao, public participation. Sasa amekuwa akituambia ati anajenga masoko. Sasa wewe ukijenga soko la ghorofa hapa, na Wamasai hawa wao wanajua ni vipi wanavyonunua mbuzi kutoka kwa wengine, unajenga masoko umeuliza nani? Sisi tunachohitaji ni laboratories in our junior secondary schools. That is what we need. What we need is a good health system, a working health system. We do not need market structures in the village that are storied and that are not used by anybody. William Ruto, please talk to people. They'll tell you what they need. We do not all need all those things. Wewe tunajua unataka kuuza chuma na mchanga na simiti. Tafadhali, Kenya si biashara yako. Kenya ni yetu sisi wote, na tunataka utuulize kama tunataka nini. Sisi ndio walipa ushuru. Kwa sababu nimeona chumvi imeanza kupanda, wacha nikome hapo, lakini mara ya mwisho niwakumbushe viongozi wetu, tafadhali mkae pamoja.